Hey wapendwa, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Kama we ni mgeni, basi mimi hapa naitwa Grace, na chaneli hii basi inahusika na urembo asilia kuanzia nywele zetu mpaka ngozi ya mwili mzima, tuseme kuanzia usoni mpaka mwili mzima. Kwa hiyo hapa ni all about urembo asilia. Kwa hiyo kama ni mgeni, basi naomba sana usubscribe kwanza ili uweze kupata video zangu zote ambazo natoa mara kwa mara. Na kama wewe mwenyeji, basi karibu tena, karibu sana, kwa sababu leo nimekuja na video nyingine ambayo ni mwendelezo au ni sehemu ya pili ya video ambayo inahusiana na topic ya kujaza nywele kwa haraka. Kufanya nini? Kujaza nywele kwa haraka. Kwa hiyo kama hujaangalia video hii hapa, kama bado hujaangalia part 1, basi naomba kuangalia part 1 au sehemu ya kwanza, ndipo uje uendelee na hii sehemu ya pili, kwa sababu ukianzia hapa sehemu ya pili utakuwa umepitwa sana na vitu vya sehemu ya kwanza. Kwa hiyo make sure kwanza unaanza na sehemu ya kwanza ndio uje sehemu ya pili. Sawa eh? Okay, karibuni sana. Okay, basi sehemu ya kwanza nimeongelea sana kuhusu vitu ambavyo ni muhimu kuwa navyo ili uweze kurahisisha zoezi zima la kujaa nywele kwa haraka, si ndio? Hivyo ndio vitu ambavyo nimeongelea sana kwenye sehemu ya nini ya kwanza, na pia nikatoa utambulisho kuhusu nini maana ya ujazo wa nywele na vitu vya muhimu vya kuwa navyo. Basi ndo topic nzima ya sehemu ya kwanza. Kwa hiyo lazima vitu uvitambue kabla hujakuja kwenye sehemu ya pili. Na hii sehemu ya pili ni vitu mbinu za kujaza nywele kwa haraka. Unaona eh? Mbinu za kufanya nini za kujaza nywele kwa haraka. Sitaongea sana, ndio direct kwenye point ili muweze kuelewa. Na mbinu hizo ni kama zifuatazo. Okay. Basi mbinu ya kwanza ya kujaza nywele kwa haraka ni unyevu. Ni nini unyevu? Sawa eh? Unyevu wa nywele ndio kitu cha kwanza ambacho kinajaza nywele kwa haraka endapo utazingatia. Kwa sababu gani? Unyevu ndio kila kitu. Nywele ikiwa kavu inakuwa ngumu, inakakamaa, ikakamaa inakatika kwa urahisi, inakuwa kavu, inakatika kwa urahisi, inabadilika rangi, inakuwa ipo nyepesi, inakuwa ipo wiki, yani kiasi kwamba hata ukienda kusuka tu hivi inatoka. Unaona eh? Inakatika ovyo ovyo, si ndio? Kwa hiyo ili na nywele inapokuwa inakatika ovyo, inapokuwa nyepesi, inapokuwa kavu, ni vyepesi sana kutoka, yani kunyofoka ovyo ovyo, si ndio? Na inavyonyofoka ovyo vile inakuwa inapunguza wingi wa nywele kichwani. Manake nywele zinakuwa zipo chache sana kichwani. Hata kama ukibana zinakuwa zipo chache, zimechoka, unaona eh? Kwa hiyo ukosekanaji wa unyevu ndio kitu cha kwanza ambacho kinasababisha nywele ziwe chache kichwani, kwa sababu nywele zinakatika, nywele zinakuwa nyepesi, hazijashiba maji, kwa hiyo ni zipo zipo tu, unaona eh? Kwa hiyo inabidi uzingatie kitu cha kwanza nini? Unyevu. Na unyevu inabidi uweke kwa kutumia hii method ambayo ninaifundisha tena kwa mara ya pili hapa, kwa kutumia lock method. Sawa eh? Lock method ni ile method ambayo inaipa nywele yako unyevu. Na lock method inafanywa hivi, si ndio eh? Lock method ina herufi tatu kama mnavyoona hapo kwenye video, lock, lock, si ndio? Na lock method tunaifanya kwa vitu vifuatavyo. L ni liquid au maji maji, si ndio eh? Liquid ambayo ina maji pamoja na condition. Sasa wewe unachotakiwa kufanya kila siku asubuhi unapoamka na jioni, unatakiwa kuanza na hiyo L liquid. Kwenye spray bottle yako hii unaweka maji, si ndio? Unajipulizia nywele zako vizuri kwa sababu ndo L ambayo ndo liquid, si ndio? Baada ya kupaka hiyo liquid, kama hauna leave condition sio lazima hapa, sawa eh? Haya, kwa sababu hauna leave in condition, L ni liquid ya maji au leave in condition au vyote. Kama hauna leave in condition, basi tunatumia hii hapa detangle spray kwa sababu inafanya kazi sambamba sana na leave in condition. Baada ya kupaka maji, basi utajipaka hii detangle spray ambayo kazi yake ni kama nywele imejifunga funga ni ngumu ngumu ni nini, inaenda kulainisha nywele, inakuwa laini, nyepesi, yani haiumi hata kama ukichana. Hii detangle spray, hiyo ndo kazi yake kubwa. Hapo ndo L ambayo nimeelezea, si ndio? Baada ya L tunakuja kwenye O. O ni oil au mafuta, si ndio? Kwa Kiswahili mafuta. Mafuta kuna ya nywele na kuna ya ngozi ya kichwa. Kwa hiyo baada ya kufanya L, kupaka hayo maji na hiyo detangle spray au leave-in condition, unachukua mafuta yako haya hapa. Kama una mafuta ya nazi unapaka, kama una mafuta ya olive oil unatumia, kama una mafuta ya jojoba au tea oil unatumia. Kwa hiyo unachukua hapa mafuta. Haya mafuta yangu mimi ni mchanganyiko wa mafuta manne. Kuna tea tree oil, kuna jojoba oil, kuna coconut oil na kuna olive oil. Unaanza na haya kwa sababu ni mafuta mepesi. Haya mafuta unachukua unapaka kwenye ngozi ya kichwa vizuri. Ngozi yako ya kichwa pote unakuwa unakata mistari, unapaka, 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 unachukua vidole vyako hivi unaingiza ndani ya ngozi ya kichwa, unasugua vizuri, si ndio? Haya mafuta. Baada ya hivyo Unachukua mafuta yako ya nyonyo. Haya mafuta ya nyonyo tunapaka kwenye nywele zetu. Kwa hiyo unamimina, unapaka kwenye nywele zako zote vizuri. Unaona eh? Hiyo ndo O ambayo ndo oil. Baada ya kuona oil sasa, baada ya kutumia hiyo oil vizuri, tunakuja kupaka, tunakuja kwenye C. C kwenye ile lock ni herufi ya mwisho ambayo inasimama kwa cream. Cream au butter. Unaona eh? Ni cream au jina jingine ni butter. Kwa hiyo kwenye hiyo cream au butter ndo hii hapa shea butter ambayo ndo inatumika. Kwa hiyo shea butter, baada ya kupaka hiyo vyote, mwisho kabisa unakuja kupaka shea butter. Shea butter inaenda kutunza unyevu siku nzima, kuacha nywele iwe nyevu muda wote. Unaona eh? Kwa hiyo ndio maana tunaipaka mwisho kwa sababu inaacha unyevu muda wote, inazuia nywele kukatika, inazuia nywele kukakamaa, inazuia nywele kuwa ngumu. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa zoezi zima kujaza nywele, lazima ufuate hiyo method ya lock ambayo nimefundisha hapo. Nywele zako zitajaa, zitakuwa na nyevu muda wote na utazifurahia. Sawa, bila sivyo nywele zitakuwa nyepesi, zitakakamaa, zitakuwa ni kavu, zitakatika kwa urahisi, hatimaye zitakuwa ni chache. Kwa hiyo kitu cha kwanza kuzingatia ni nini? Ni unyevu. Okay, basi baada ya swala zima la unyevu, kitu cha pili kabisa cha kuzingatia ambacho unatakiwa ukifanye ili nywele ziweze kujaa kwa haraka ni kuzingatia protein treatment. Nini? Protein treatment ni kitu cha pili cha kuzingatia sana, kwa sababu wewe unataka nywele zako zijae, si ndio? Nywele ambazo hazijai ni zile nywele ambazo zimepoteza protini, unaona? Kama nywele imepoteza protini, basi lazima itakuwa chache kichwani, itakuwa ni chache sana. Na ili kurudisha ile protini ya kutosha, basi inabidi tufanye protein treatment. Protein treatment kazi yake kubwa kurudisha vile virutubisho ambavyo vimepotea kwenye nywele. Na nywele yote ile ikipoteza virutubisho lazima itakuwa ni chache. Ni kama tu mwili wetu. Mwili unapokuwa haupati protini ya kutosha haukui vizuri, unaona eh? Na nywele inapokuwa inakosa protein treatment ya kutosha inakuwa haina afya vizuri, inakuwa chache, imepooza. Kwa hiyo ili kurudisha ile protini ya kutosha na afya ya nywele, basi lazima utumie protein treatment. Protein treatment kwa sababu wewe nywele zako ni unataka ujazo wa haraka, basi jitahidi kufanya protein treatment mara mbili kwa mwezi. Maana yake kila baada ya wiki mbili unafanya protein nini? Treatment. Na protein treatment ni vitu vifuatavyo. Kuna yai la kienyeji, kuna tui la nazi, kuna asali mbichi, kuna mayonnaise, bila kusahau parachichi. Hivyo vitu vya muhimu sana kuwa navyo. Sio lazima uwe na vyote, lakini at least uwe na viwili kati ya hivyo vitu ambavyo nimevitaja hapo ili uweze kufanikisha zoezi zima la protein treatment. Kwa hiyo kila baada ya wiki mbili unaosha nywele zako, ukishaosha nywele zako basi unapaka protein treatment yako ambayo umeiandaa, labda kama ni ya asali na parachichi, unapaka vizuri, alafu unavaa mfuko wako wa plastiki. Baada ya hapo unakaa nao lisali moja, unakuja unaosha kwa maji mengi. Hii hapo ndo protein treatment. Na baada ya kuosha maji mengi unafuata ile lock method ili kutunza tena unyevu kwenye nywele zako. Yaani nakupa miezi miwili tu nywele zitajaa na kupendeza, sawa eh? Okay, basi kitu cha tatu cha muhimu ambacho kinasababisha nywele ziweze kujaa kwa haraka ni kupunguza matumizi ya moto kwa asilimia kubwa. Matumizi ya moto yote yale yanasababisha nywele ziwe chache. Yaani kitu kikubwa kingine ambacho kinasababisha nywele chache ni matumizi ya moto. Aidha kuosha nywele kwa maji ya moto au kutumia vifaa vya moto kama ile blow dryer, si ndio? Blow dryer, sijui dryer, yes. Kwa hiyo unatakiwa upunguze matumizi ya moto au uache kutumia moto kabisa kama unataka nywele zako zijae kwa haraka. Wale ambao mna asili ya nywele za kujaa kwa haraka, za kujaa, yani wala msihangaike maana nyinyi mna asili tu. Kwa wale ambao hawatuna asili za nywele ambazo hazijai, yani ni nyepesi chache, acheni kutumia vifaa vya moto. Kwa sababu unapoosha nywele kwa maji ya moto, yale maji ya moto ya uvuguvugu yanaenda kuua ile protini ambayo ipo kwenye nywele, protini ya asili ambayo ipo kwenye nywele. Ile protini ya asili ikifa, nywele zitakuwa nyepesi, zipo weak, yani zimelainika kutoka pale, nywele zimelainika, zipo weak, nyepesi. Unafurahia kwamba kuchana umii, zimelainika, sio nini, lakini madhara huyaoni, madhara yanakuja taratibu, nywele inakuwa nyepesi, inakatika over, inakatika kidogo kidogo, nusu nusu, inakatika katika, baadaye nywele inakuwa ni chache kichwani. Kitu kingine ni kwamba unapoenda kutumia dryer au ile dryer yako kunyoosha nywele zako, si ndio? Tuseme nywele yako ndio huu mmoja. Ile dryer inapopita inakuwa inauchubua ule unywele, shwi, inauchubua, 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 nywele zinadondoka chini kidogo kidogo, vione hata vizuri. Baadaye nywele inakuwa nyepesi, ndio maana ukitoka pale unasema nywele zangu zimenyoka vizuri, zimekuwa laini, chache, zinabanika vizuri, si ndio? Zimekuwa chache kwa sababu gani? Kwa sababu ni zimenyofolewa nyofolewa pembeni kidogo kidogo, sha sha sha, zimenyofolewa nyofolewa nyofolewa nyofolewa, zinakuwa nyepesi kiasi kwamba ukiziumbisha tu kidogo hivi zinakatika.
Unaona? Kwa hiyo vifaa vya moto havifai kabisa, hata kama ni ile nini stima, sio inakuwa kwenye stima unahudumia nywele zako, achana navyo. Fanya kiasili nyumbani. Yaani natural hair haihitaji kwenda saluni. Fanya kiasili nyumbani, hata kama unatumia nywele za dawa. Fanya kiasili nyumbani kabisa, utaenjoy nywele zako. Unapunguza gharama, pia unapata matokeo mazuri ambayo mwenyewe utayafurahia. Kwa hiyo vifaa vya moto achana navyo kabisa kama kweli mnataka mpate matokeo ya haraka kwenye nywele zenu. Kitu kingine ambacho kinakuza nywele kwa haraka na kinaleta matokeo mazuri ni kusuka staili ambayo ni nzuri kwa ajili ya nywele zako. Kama una nywele za asili au za dawa, basi zingatia mitindo ambayo ni bora, mitindo ambayo ukisuka mwenyewe hautojuta. Kwa sababu kuna staili ambazo mtu mwenyewe ukisuka unajua kabisa, Mungu wangu, ningefumua hapa nywele zimekatika, zimeisha. Nywele zinapokatika kutokana na ile mitindo basi zinakuwa chache, unaona? Na kuzirudisha kichwani sio rahisi, ni zoezi gumu sana sana sana. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio uwe makini kwamba kuna mitindo ambayo sitaki kuisuka kabisa. Kwa mfano, kama una nywele za asili, si ndio? Suka twist. Mimi style yangu kila siku ni twist. Twist nyepesi sana kuhudumia. Twist inakufanya upulizia maji kila siku, uweke unyevu kila siku, yaani unaihudumia vile vile kama ilivyo twist kama twist. Unaona? Kama unashindwa kusuka twist, basi suka nywele za mikono, weka style nzuri nzuri, ubandike na vibanio vyako vizuri, unapendeza. Lakini kama unataka usuke ile style ambazo zinakata nywele, sahau kabisa nywele zako kujaa. Sawa? Okay, na kitu cha mwisho kabisa ambacho kinajaza nywele kwa haraka ni matumizi ya bidhaa bora za nywele. Bidhaa bora za nywele. Sio kila bidhaa ni bora kwa nywele zako, sawa? Kuna bidhaa ambazo ukitumia nywele inakakamaa, nywele inakuwa ngumu, nywele inakatika. Hizo bidhaa sio bora. Ndio maana niwaambieni, mkienda dukani kununua bidhaa yote ya nywele, leave conditioner, shoe shampoo, sio manini, unatakiwa usome kwenye maelezo kama haya hapa. Hapa ni Tango Spray, unatakiwa usome jinsi ilivyotengenezwa, ingredients imetengenezwa kwa. Unatakiwa usome vizuri, uhakikishe kwamba hiyo bidhaa haina sulfur, haina paraben, haina mineral oil wala haina alcohol. Hii bidhaa haina vitu vibaya vibaya vyovyote vile, hamna. Unaona? Ukiona bidhaa haina hivyo vitu vibaya, basi hiyo bidhaa inunue, ni nzuri sana kwa nywele zako. Lakini kama unatumia bidhaa ambayo ina masulfur, ma alcohol, ma mineral oil, nywele itakuwa ni inakatika ovyo, hujui sababu, alafu unakuwa haba hujui sababu ambayo inakata nywele ni nini. Kumbe ni bidhaa ambayo unaitumia. Kwa hiyo kuweni sana makini na bidhaa ambazo tunatumia. Ili somo la bidhaa nimeongelea sana sana sana, ndio maana leo naongelea tu kwa ufupi. Okay, basi mpaka hapo nimefika mwisho wa video hii. Na kama umeenjoy video hii, basi naomba sana usahau kusubscribe, usahau kulike, usahau kucomment chochote kile, usahau kushare kwa marafiki zako, pia nao waweze kunufaika, waweze kujua hivi vitu vitano vikubwa ambavyo vinafanya nywele ziweze kujaa kwa haraka, na wenyewe pia waweze kufanya ili waweze kupata matokeo mazuri. Nawapenda sana. Bye, mpaka siku nyingine. Usisahau kuangalia part 3, maana inakuja na vitu vingine vizuri zaidi ambavyo ni muhimu kuvitambua ili uweze kufanikisha zoezi zima la kujaza nywele kwa haraka. Bye.